Kwa lazima tu ujue kwamba unawindwa kusudi uondolewe kwenye madhabahu yako. Maana yake mji wako makimbilio wakuondoa waweze kukuua. Sasa tutaendelea na hivi vitu, lakini tutakuja kuelezana vizuri namna ambavyo kuna somo lingine kabisa huko siku nyingine tukipata muda tutaelezana namna ambavyo haya maji ya upako yanatoka na yanatumika, mafuta ya upako yanayofanywa kazi na yanatumika, na jinsi ambavyo kila kitu ambacho ni cha Mungu saizi kimegeuzwa kuwa cha kipepo, ambacho namna kinavyotumiwa. Kwa sababu issue hata kama kikoje, lakini kama ni Mungu anakitumia ni cha Mungu. Hata kama ni kizuri kiasi gani, lakini kama shetani anakitumia ni cha kishetani. Kuna vitambaa vya upako hivyo, kuna wengine wanazia kama perfume fulani hivi, akianza kupulizia watu ndipo wanadondoka mapepo. Kumbe hapo anapulizia mapepo. Maana yake ni huko kwenye madhabahu ya kipepo na watakuua. Maana yake nini? Wamekutoa kwenye madhabahu yako ya Mungu wa kweli, ambaye Mungu wa kweli anakutaka wewe usome neno, anakutaka wewe ujifunze neno, anakutaka wewe uendelee na neno, anakutaka wewe usikilize mahubiri, usikilize nyimbo za dini kuliko kusikiliza manyimbo ya kidunia. Na tutakuja kuelezana vizuri kuhusu music industry, Secret of the music industry, zile siri za muziki wa kidunia ndio ambazo zinafanya kazi. Lakini tunazungumzia sasa hapa habari za madhabahu zao. Sasa madhabahu zao zitakuua, manake wanakutoa kwenye madhabahu ya Mungu wanakutoa kwenye madhabahu yao. Manake uko nje ya mji wa makimbilio ambao Mungu alikwambia kama ni madhabahu yako basi wameshakutoa huko. Kwa hiyo mwisho wa siku ni nini? Mwisho wa siku utashangaa unapata tabu mbalimbali. Utapona kweli uvimbe, lakini kumbe ni kiini macho. Utapata vimbe mbili, utapata kansa. Utasema uvimbe nilipona sana, utazama na kansa hizi. Uko unaweza ukashangaa unapona hiki, lakini unapata kingine kikubwa zaidi. Shetani anatoa kidogo anakuwekea kikubwa na umetoa na hela. Kwa maana yake nini? Maana yake anakupa mtoto shetani, unasema ni Mungu akupatia mtoto, lakini kiukweli, kiuhalisia sio Mungu aliyekupa mtoto huyu. Aliyekupatia mtoto ni shetani, sio Mungu. Na mtoto ni pepo wakati mwingine, au la ameibiwa kwa mtu mwingine, umepewa wewe, ni mtoto wa kijini. Kwa mwisho wa siku tutazungumzia habari za madhabahu kukua. Kwa hiyo wanakuwa kiimani ya Mungu. Unabaki imani yako inabaki kwa mchungaji, kwa mtumishi, inabaki kwa nabii, inabaki kwa nani yote yule, lakini anayeita mtumishi wa Mungu. Kwa amekuwa kinini? Kiimani. Sasa Mungu akusaidie tunapoendelea neno letu kulisoma hili, basi Mungu atakuwa anakufungua. Tukiendelea pia kusoma, tutasoma katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 22, Kumbukumbu la Torati 19, Kumbukumbu la Torati 19 na mstari wa 11. Tuanze 12 sana sana, tuanze na 12. Ndipo wazee wa mji wake wapeleke ujumbe kumtoa huko na kumuua katika mkono wa mwenye kulipiza kisasi cha damu apate kufa. Ndipo wazee wa mji wake wapeleke ujumbe kumtoa huko na kumuua katika mkono wa mwenye kujilipiza kisasi cha damu apate kufa. Iko hivi, kuna mtu yawezekana ulikuwa ni mtenda dhambi au nilikuwa ni mtenda dhambi. Kuna mtu yawezekana ulikuwa ni Freemason mkubwa tu, ulikuwa ni mwabudu mashetani, ulikuwa ni chief satanist, ulikuwa ni miungu, watu wanakuabudu. Sasa umekimbilia, maana yake sasa hapa umemwacha shetani, umekimbilia huko. Kumbuka hawatakuacha hivi hivi. Ulikuwa ni mchawi, umeacha uchawi. Kumbuka hawatakuacha hivi hivi mpaka utakapowashinda, ndipo utafanyaje? Watakuacha. Sasa hebu ona sasa. Ndipo wazee wa mji wake wapeleke ujumbe kumtoa huko. Maana yake nini? Ukikimbilia huko kwenye madhabahu ya Mungu, kumbuka hawa mapepo watatoa nini? Watatoa wajumbe. Yaani maana yake shetani atatuma wajumbe akufate huko, akutoe huko, aje huku. Anasema ujumbe kumtoa huko na kumuua katika mkono wa mwenye kulipiza kisasi cha damu apate kufa. Maana yake analipiza kisasi cha damu ni nani? Ni shetani mwenyewe. Analipa kisasi cha damu ni nani? Ni shetani mwenyewe. Kwa sababu anabidi akulipie wewe kisasi, alipe kisasi, lakini anatuma wajumbe. Wajumbe wa huyu shetani yawezekana wakawa ni mapepo, Inawezekana wakawa ni watu kabisa, inawezekana ikawa ni pepo kutoka kuzimu. Kwa hiyo hawataweza kukuacha hawa. Manake shetani ndiye anatuma wajumbe. Shetani anatuma wajumbe. Anapotuma wajumbe, wajumbe inawezekana ni mtu, wajumbe inawezekana akawa ni binadamu kama wewe, mjumbe inawezekana akawa ni mapepo, mjumbe inawezekana akawa ni mtu yote yule. Sasa mjumbe, kwa hiyo mjumbe anaweza akawa yoyote yule. Sasa inawezekana akawa ni pepo akatoka kuzimu kabisa, akavaa sura, na wewe unajua kabisa, kwa sababu kuna wakuu wa giza ambao wametoka kule na wanaelewa kabisa. Na Mungu asipokusaidia hakika utanaswa. Lakini pia mjumbe inawezekana akawa ni mtu wa kawaida tu, lakini ni agent, ni mawakala wa kipepo. Akawa ni wakala wa kipepo. Kwa hiyo huwezi jua. Kwa mwisho wa siku nini? Angalia sasa hapa kwamba wewe uko kwenye madhabahu, lakini angalia hapa shetani anatuma watu. Kwanza wazee, ndipo wazee wa mji wake wapeleke ujumbe kumtoa huko na kumua katika mkono wa mwenye kulipiza kisasi cha damu apate kufa. Manake lazima wakutoe kuli upate kufa. Atume wajumbe, atume mapepo, atume watu ili kusudi wakutoe huko upate kufanyaje? Kufa. Tunajua hata katika habari zetu za hata za wapiga kura kipindi hicho ni sehemu iliyokuwepo kwamba wajumbe sio watu wazuri. Sasa wajumbe, mjumbe akitumwa ujue ni hatari. Sasa ni kuwa makini, maana ni lazima anataka akutoe kwenye madhabahu hiyo, akutoe kwenye hiyo madhabahu, akulete wakuue, maana yake wakuue kule kule ambako ulikotokea. Hata mtu wa kawaida, hata mwenyewe umeokoka unampenda Yesu, basi wajumbe wanatumwa, au wajumbe wanaotumwa mapepo au binadamu wa kawaida. Wakikushindwa wanataka wakuue kimwili kabisa. Wakati mwingine ndio hivyo, wanataka wakuue kiroho na kimwili. Watakuanzishia habari za kukuletea wanaume wa kukutongoza ovyo ovyo, kukufuatilia ovyo ovyo. Hawa wanaume utashangaa ni wengi, utashangaa bwana nilikuwa sina hawa watu hawa. Lakini sasa hizi kila mahali wanataka utende dhambi, urudi kule wakupige. Maana yake wakuue kiimani, wakuue kiroho, wakutengenezee hali fulani ambayo kwako sio nzuri, ambayo itakuwa kwenye wakati mgumu. Hata kumwabudu Mungu wako utaona ni tabu, hata kusali itakuwa ni shida. Nini? Kwa sababu umetumiwa wajumbe wakutoe kwenye madhabahu ya Mungu, wakuue kwenye madhabahu yao, wakulipe kisasi. Kwa nini umetoka? Kwa nini umetoka? Wanaanza kuharibu vitu vyao. Manake nini? Wanataka kuchomoa kwenye madhabahu wakuue. Nitaenda haraka haraka kidogo kutokana na muda, na maana tutaingia kwenye maombi pia hapa. Kwa hiyo pia tukiendelea katika Kumbukumbu la Torati 22:9, Kumbukumbu la Torati 22:9, Kumbukumbu la Torati 22:9, Kumbukumbu la Torati mstari wa 22 na Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 9 inasema Kumbukumbu la Torati, no, nimechanganya kidogo, ni mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 22 mstari wa 9, Mambo ya Walawi 22 mstari wa 9, Mambo ya Walawi 22 mstari wa 9, Mambo ya Walawi 22 mstari wa 9 inasema, basi kwa hiyo watayashika mausia yangu, wasije wakachukua dhambi kwa hayo, nao wakafa humo, wakianajisi, nami ndimi Bwana niwatakasaye. Basi kwa hiyo watayashika mausia yangu, wasije wakachukua dhambi kwa hayo, nao wakafa humo. Wakafa humo. Wakafa humo. Basi kwa hiyo watayashika mausia yangu, wasije wakachukua dhambi kwa hayo, nao wakafa humo. Manake nini? Manake usiposhika mausia ya Bwana, manake utakufa, manake utakufa humo. Humo wapi? Kwenye hizo madhabahu hizo. Wamekutoa kwenye madhabahu yako ya Mungu, makimbilio yako. Sasa wanasema wasije wakafa humo wakianajisi, mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Manake nini? Manake unapokaa kwenye madhabahu ambayo ni ya kipepo, hakika nakwambia hutapata maelezo kutoka kwa Mungu, na mwisho wa siku utakufa humo, utakufa humo, utakufa kiroho kabisa. Tutapata watu ambao hawajui kuomba, hawajui kusoma neno, hawajui kusali, hawajui kuongea na Roho Mtakatifu, hawajui chochote kile, hawajui. Na ndio maana utaishia tu kufundisha mafundisho ya kuwafurahisha wanadamu. Utabaki tu na unaambia Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Lakini mimi nakwambia Mungu anaangalia vyote. Kwa sababu kusudi tukutamani ni mwili wako, mavazi yako, unavaa mavazi ya design gani? Design gani?
Ndipo tutakutamani. Maanake Mungu anaangalia vyote. Haangalii kitu kimoja. Haangalii kitu kimoja, anaangalia kila kitu. Anaangalia chochote kile ulichokivaa, anaangalia. Kwa sababu tamaa inaanzia kwenye mwili. Sasa kwa hiyo maana yake anasema wasije wakachukua dhambi kwa hayo nao wakafa humo. Maana yake ukiendelea kukaa humo kwenye madhabahu hiyo, mimi nakwambiaje? Watakuua. Na ndio maana wamekutoa kwenye madhabahu yako. Sasa wamekuweka kwenye madhabahu hiyo, mtachukua dhambi nao wakafa humo, mtakufa kwenye madhabahu humo. Nini? Wamekutoa kwenye madhabahu yako. Kumbuka, somo inasema wakamtoa, mtoeni madhabahuni mkamuue, mtoeni madhabahuni mkamuue, mtoeni madhabahuni mkamuue. Ndio somo hilo. Sasa tutaangalia tena mambo ya Walawi 22, mambo ya Walawi wa pili, mambo ya Walawi, mambo ya Nyakati, mambo ya Nyakati, mambo ya Nyakati wa pili, mambo ya Nyakati wa pili, mambo ya Nyakati wa pili 22, mambo ya Nyakati wa pili 22, mambo ya Nyakati wa pili 22 na ule mstari ni wa 9. Inasema akamtafuta Ahazia, wakamkamata, naye alikuwa amejificha Samaria. Wakamleta kwa Yehu, wakamuua, wakamzika, kwa maana wakasema, huyu ni mwana wa Yehoshafati, huyo aliyemtafuta Bwana kwa moyo wake wote. Wala nyumba ya Ahazia hawakuwa na uwezo wa kuushika ufalme. Wakamuua, wakamleta kwa Yehu, wakamuua, wakamleta kwa Yehu, wakamuua. Sasa iko hivi, kuna muda manake wakamtafuta Ahazia wakamkamata, manake utakamatwa. Unakamatwa, unatolewa kwenye madhabahu yako. Unaenda kwenye madhabahu nyingine, unauawa. Wakamleta kwa Yehu, wakamuua, wakamzika. Kwa hiyo unaweza ukauawa na ukazikwa vitu vyako. Watakuzika kutumia mchanga wa baharini, watakuzika kutumia mchanga wa ziwani, watakuzika kwa mchanga wa makaburini. Watakuzika, manake utazikwa, utakufa na watakuzika. Mafuta ya msukule unayotumia, manake wewe tayari unafanywa kuwa msukule. Manake ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nyama upo hai, lakini ulimwengu wa roho umekufa kabisa. Umekamatwa, umekuwa mateka, umekuwa mawindo. Hakuna anayesema rudisha, umekuwa mawindo. Manake nini? Umeuawa. Kila kitu ulichonacho kimeuawa. Kimekuwa kama makaburi. Manake unapotumia mchanga wa kaburini, kila kitu kinauawa. Wakichukua baharini, manake unazamishwa baharini usionekane kabisa. Mtoni hivyo hivyo pia. Sasa kwa maana anasema cha kwanza wakamtafuta, manake watakutafuta. Wakamkamata, manake utakamatwa. Wakamleta kwa Yehu, wakamuua, wakamzika. Manake utauawa na utazikwa. Manake unakufa ili usifufuke. Unazikwa sasa. Vitu vyako vinakufa na vinazikwa kabisa. Tukimalizia hapa, tukimalizia katika Mathayo 21:39. Tukimalizia somo letu Mathayo 21:39. Mathayo 21:39. Mathayo 21:39. Nasema wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Lakini kabla hapo 38 tunasema, lakini 38 anasema, lakini wale wakulima walipomuona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Manake nini? Alikamatwa akatupwa nje ya shamba la mizabibu, akauawa. Hakutakiwa kuuawa ndani ya shamba, manake lile ni madhabahu. Sasa kama ni madhabahu, manake ni hatakiwi kuuawa mle, anatakiwa atolewe nje ya madhabahu akauawe huko. Kwa hiyo wakamuua, Nje ya shamba la mizabibu wakamuua, wakamtoa nje wakamuua. Sasa yote kwa yote, nisiende sana, nisiende mbali sana, sababu yapo mengi na mengi na mengi, tukaelezana na tukafunua. Lakini Mungu asaidie. Sasa tunafanyaje sasa? Nataka nikupe baadhi ya hints. Nataka nikupe baadhi ya hints kwanza.
Alafu nikisha kupa baadhi ya hints hapo sasa ndipo tutajua tunafanyaje sasa namna ya kutoka kwenye hii shida. Kwa baadhi ya hints namna ya kutoka kwenye hii shida. Tafungua katika kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 17. Kutoka 10:17. Kutoka 10:17. Kutoka 10 na mstari wa 17. Kutoka 10 mstari wa 17. Nasema, basi sasa nawasihi nisameheni dhambi yangu mara hii moja tu, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki. Basi sasa nawasihi nisameheni dhambi yangu mara hii moja tu, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki. Maana yake nini? Maana yake tunapokuwa tunaelekea kwenye maombi, cha kwanza lazima tumuombe Mungu atusamee dhambi. Atusamee dhambi. Kumbuka, tunakamatwa na kutoka kwenye madhabahu zetu sio kwa sababu chochote, isipokuwa ni dhambi ambazo zinatutesa, isipokuwa ni kutokufuata maagizo ya Mungu. Ndio hizi dhambi ambazo zinatutesa, ndio maana sasa tunashindwa kutoka kwenye madhabahu hizi za kipepo, au tunatoka kwenye madhabahu za kimungu tunaenda kwenye madhabahu za kipepo. Sasa cha kwanza maana yake ni kutubu dhambi, nisameheni dhambi hii. Sasa tukiangalia katika Hesabu 35:25. Hesabu 35:25. Na Hesabu 35:25. Hesabu 35:25. Inasema Hesabu 35 na mstari wa 25. Hesabu 35 na mstari wa 25. Inasema, nao mkutano utamuokoa yule aliyemuua mtu na mkono wa mwenye kutoa kisasi cha damu. Tena mkutano utamrejeza katika mji wake wa makimbilio aliokuwa na ukimbilia, naye atakaa humo hata kifo chake kuhani mkuu aliyepakwa mafuta kwa mafuta matakatifu. Umeona, cha kwanza kumbe hapa mkutano utamuokoa yule aliyemuua mtu na mkono wa mwenye kutoa kisasi. Manake lazima Mungu atusaidie sasa, atuokoe kwa mkono wake wenye nguvu, atuokoe na tuombe watu wengine, watu wa hatima yetu waweze kutusaidia katika kutuokoa. Tena anasema utamrejeza katika mji wake wa makimbilio, manake ataturejesha kwenye mji wetu wa makimbilio, maana kwenye madhabahu ila makimbilio ambao tuliondoka tukakimbia, tuliondoka kwa sababu ya vishawishi vya mapepo, vishawishi vya shetani, tuliondoka kwa sababu ya dhambi, tukaondoka kwenye ule mji, maana kwenye madhabahu yake takatifu, tukaenda kwa watu ambao kwa ajili ya kupata mafuta ya upako bila maombi, bila kusoma neno, bila kwenda kwa ndani kuhusu Yesu, bila kutubu dhambi, bila kukemea dhambi. Maanake anasema sasa tutamrejesha pale ambapo ndio kwenye madhabahu yake. Maanake ni kumwomba Mungu cha kwanza atusamee dhambi, afu cha pili aturejeze kwenye mji wa makimbilio, naye atakaa humo. Maanake tukae humo, naye atakaa humo. Kwa hiyo tutakaa humo. Tukimalizia ni Luka 23, Luka 22:33. Luka 22:33. Luka 22, Luka 22:33. Tunamalizia inasema, akamwambia Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akamwambia Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Maana yake iko hivi, kama ni kufa, mtu ufe katika Bwana, haijalishi. Sasa kuna hii ndio nimeweka option ya mwisho kwa sababu kuna wakati mwingine kila kitu kitafanyika, lakini at the end you will die. At the end you are going to die kiukweli. Kama vile Stefano alivyokufa, kama vile ambavyo Yohana Mbatizaji alivyokufa, at the end you have to die.
Yaani chenga unavyojua lakini you will die. Kwa maana yake nini? Maana yake sasa tunachokiomba hapa ni kurudi kwenye mji wa makimbilio. Tutaomba msamaha kwa Bwana kwa tumetenda dhambi, lakini cha pili tutaomba Mungu atusaidie sasa kwa mkono wake wenye nguvu aturejeze kwenye mji wa makimbilio. Cha tatu, hata kama ni kufa, Mungu tufie mikononi mwako. Sasa tutaenda kwenye sasa kama tulivyosema kwamba tutaenda katika maombi, lakini haya maombi cha kwanza ni rehema kwa Mungu. Cha kwanza ni kwa sababu ukiona moto kwenye madhabahu, ukiona uchumi umeuawa, ukiona chochote kile ambacho kimekufa kwenye maisha yako, wewe mwenyewe umeuawa au ndugu zako wameuawa kabisa kabisa, basi maana yake nini? Maana yake kuna dhambi ambayo imesababisha haya mambo yawepo. Dhambi imesababisha haya mambo yawepo. Maana yake hiki kifo kimesababishwa na dhambi. Sawa, maana yake mauti imesababishwa na dhambi. Sasa maana yake kuomba rehema ni muhimu. Kuomba rehema ni muhimu kwa Mungu. Alafu cha pili tukasema kwamba tutamwomba Mungu atukomboe kwa mkono wa nini? Wenye nguvu. Maana yake atutoe katika madhabahu za kipepo, atutoe kwenye madhabahu zake takatifu kwa mkono wenye nguvu. Lakini pia mwishoni tutaomba Mungu hata siku ya mwisho ile ambayo tumepiga vita vizuri, tumemaliza mwendo, imani tumeilinda, tufie katika mkono wa nani? Wa Bwana.
Bwana.
Basi kila mtu tutaenda kwa ajili ya kuomba. Mungu atatusaidia na Mungu endelea. Takatifu.
Asante Yesu wa mbinguni. Tunahitaji neema yako, tunahitaji baraka zako Bwana. Yesu katurehemu na kusamehe Bwana. Tumetenda dhambi Bwana, maneno na nje kujua Yesu. Turehemu na kusamehe mfalme wa amani. Ukaturehemu Yesu. Ukatusamehe Mungu wa amani. Turehemu na utuponye Bwana. Turehemu Yesu. Tumeenda njia mbaya Bwana. Turehemu na tusamehe mfalme wa amani. Turehemu Jehova. Turehemu sana sana fadhili zako Bwana. Turehemu sana sana upendo wako Bwana wa ajabu. Tuko mbele zako Bwana siku hii ya leo. Tunaomba toba Bwana ukaturehemu. Tunaomba toba Bwana ukatusamehe Bwana. Wewe ni wa thamani kwetu Bwana.
Yesu
Wewe ni wa thamani Bwana. Turehemu na kusamehe mfalme wa amani.
wa thamani zaidi ya vyote,
Tunahitaji neema yako, tunahitaji baraka zako Bwana. Turehemu na kusamehe. Turehemu mfalme wa amani.
maana wewe ni bora kuliko vyote.
Turehemu Yesu. Tusamehe Jehova.
Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, maana wewe ni bora kuliko vyote. Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, maana wewe ni bora kuliko vyote. Wa thamani, Yesu wa thamani. Yesu, Yesu uturehemu. Yesu utusamee Baba wa mbinguni. Tazame Mungu wa mbinguni, tumeenda kinyume kabisa ya Bwana na matendo yako. Tumeenda kinyume kabisa ya Mungu na upendo wako ajabu ya Mungu wa mbinguni. Ukatusamee Babangu Yesu, kwa kuwa tumetolewa kwenye madhabahu kama alivyotolewa na Abeli, kama alivyotolewa watumishi wako mbalimbali na wakauawa kabisa, wakauawa kiroho na kimwili kabisa, wamekuwa kama vile hawako.
Turehemu na kusamehe Yesu. Turehemu na kusamehe Bwana. Tumekutenda dhambi
Kuna watu ambao Mungu wa mbinguni wanapewa magari lakini wanaondoka kwenye huduma, wanapewa magari wanabaki wakiwasifia watu wengine, lakini sio kutubu dhambi.
wengine Bwana. Turehemu na kusamehe. Turehemu Bwana. Tumetolewa kwenye neema yako Bwana. Turehemu Jehova mfalme wa amani.
Kwa hiyo Mungu wa mbinguni, samehe na urehemu baba yangu, Kwa kuwa tumetolewa Mungu wa mbinguni kwenye madhabahu na tumeuawa kiroho, tumeuawa kwa neno, tumeuawa kabisa na kufa kabisa.
Yesu, tuko mbele zako, tunaomba toba Turehemu na tusamehe Jehova, tunahitaji neema yako, tunahitaji baraka zako Bwana. Turehemu Mungu wa mbinguni, ukatusamehe Jehova, tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji neema yako Bwana.
Saizi hatuna tena ule moto wa kwako Mungu wa mbinguni. Yesu, samehe habari ya uzinzi, samehe habari ya uongo, samehe habari ya kusengenya, samehe habari ya kutokujali, samehe habari ya kutokujali neno lako, samehe kila dhambi ya Mungu wa mbinguni ambayo tunakumbuka na ambayo tusikumbuke Bwana.
Tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi Yesu, tumetamka Bwana mambo mabaya, tumesengenya Bwana. Tunahitaji neema yako, tunahitaji baraka zako Jehova.
Tusamehe Mungu wangu na kuturehemu.
Turehemu na kusamehe Bwana.
Yesu, niko ambaye niko.
Yesu katurehemu, Yesu katusamehe, tusamehe Yesu na kuturehemu, tusamehe sana na fadhili zako Bwana, ukaonekane Jehova, ukaonekane siku hii ya leo Bwana.
Wewe samehe 7 mara 70. E Mungu wa mbinguni, samehe Mungu wangu kwa jina lako takatifu. Unisamehe zaidi ya Mungu wa mbinguni. Samehe Mungu wa mbinguni. Tusamehe Baba wangu wa mbinguni. Kwa kweli Bwana tumetenda kwa ukaidi, tumeenda kinyume na neno lako Mungu wa mbinguni.
Tunahitaji neema yako, tunahitaji baraka zako Bwana. Tuko mbele zako Yesu, tukiomba toba na rehema, turehemu na kutusamehe Jehova.
Tusamehe Baba yangu. Turehemu Mungu wangu kwa jina lako. Samehe na urehemu.
Tumekutenda dhambi Bwana kwa kutokujua Yesu.
Samehe na urehemu. E Mungu wa mbinguni, damu yako ile msalabani ikatuosha na kututakasa kabisa Mungu wa mbinguni, ikatuondole hii dhambi ambayo imefanya adui atukamate, imefanya adui atuondoe kwenye madhabahu, imefanya adui akatutoa kwenye madhabahu, wakitenda wakaenda kutuua.
Damu yako msalabani Bwana ikatutakase, ikatuoshe, ikatuondolee kila dhambi, kila dhambi zote ikatuondolee. Damu yako imetoka msalabani Bwana ikaturehemu, ikatuoshe Jehova.
E Mungu wa mbinguni, wameua uchumi, wameua afya, wameua watoto, wameua elimu, wameua kila kitu e Bwana.
Damu yako Bwana ikatusaidie Jehova. Damu yako Bwana ikatakase Bwana, ikatakase mwili wetu, ikatakase Bwana.
E Mungu, samehe kwa ajili ya jina lako, samehe kwa ajili ya upendo wako.
Turehemu na kusamehe, turehemu Jehova.
Wewe niko ambaye niko, turehemu Mungu wangu kwa damu yako Mungu wa mbinguni.
Tunahitaji neema yako, tunahitaji baraka zako Bwana. Turehemu, turehemu na kusamehe, turehemu Bwana.
Samehe watoto wetu, samehe vizazi vyetu, samehe ukoo wetu, samehe nchi yetu.
Rehemu vizazi vyangu vya baadaye Bwana, ukarehemu Mungu wangu wa baadaye Bwana.
Imetoa watoto kwenye katika madhabahu na kuwaua kabisa Mungu wa mbinguni.
Tuko mbele zako Bwana, tukiomba toba na rehema.
Samehe Mungu wangu mtoto wako mmoja mmoja Bwana.
Tunahitaji ukaturehemu, ukatusamehe Jehova.
Samehe Yesu wangu kwa kuwa ni moyo na mwenye upendo. Kila dhambi iliyotupelekea huko Mungu wa mbinguni, kila dhambi iliyotufunga Bwana mbinguni, samehe na urehemu Mungu wangu.
Tunahitaji baraka zako. Kila dhambi Bwana iliyotufunga kwenye madhabahu Bwana ukatutoe, Bwana ukatuongoze.
Na Yesu, tunaomba Bwana kwa mkono wako wenye nguvu.
Tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji neema yako Bwana.
Tunaomba Yesu kwa mkono wako wenye nguvu, kama vile ambavyo uliwatoa wana wa Israeli kwa mkono wenye nguvu kuwatoa katika Misri. Ee Mungu wa mbinguni, tunaomba ukatutoe, tunaomba ukatuhamishe, tunaomba ukatuhamishe kutoka katika madhabahu za kipepo, madhabahu za kichawi, madhabahu za kifrimasoni, madhabahu za kiiluminati, madhabahu za kijesuiti, madhabahu zote, madhabahu za juu ya uso wa nchi, madhabahu za majini, madhabahu za angani, madhabahu za kwenye sayari.
Turehemu Jehova, turehemu Mungu wa mbinguni, tuoshe Yesu, tusafishe Jehova. Tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji neema yako. Kila madhabahu zote tunavunja na kuteketeza, ukatutoa kwenye madhabahu zote za kipepo, kila madhabahu zote za kipepo ukatutoe huko Jehova, ukatutoe huko Bwana, ukatutoe huko Jehova. Kila madhabahu za mapepo, kila madhabahu za kiganga ukatutoe Jehova.
Ee Mungu wa mbinguni, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa mkono wako wenye nguvu, ukawatoe watoto wako, ukatutoe familia yako, ukatutoe ukoo wako, ukatutoe kwa jina la Yesu Kristo, ukatutoe kabisa Mungu wa mbinguni kila madhabahu iliyojiinua kinyume chako, kinyume chetu, iliyojiinua kinyume chetu Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tutoe kwa mkono wenye nguvu, tunaangusha kwa Yesu, tunazipiga, tunateketeza kwa moto wa damu ya Yesu.
Kila madhabahu za waganga, kila madhabahu za wachawi, ukatoe familia yangu, ukamtoe mama yangu kwenye hizo madhabahu, ukamtoe baba yangu kwenye hizo madhabahu. Kila madhabahu zote zilizojiinua kinyume chetu Bwana, tunaharibu na kuteketeza, tunateketeza kwa jina la Yesu. Tunaangusha kila madhabahu, tunaangusha kila miungu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tunaagiza moto mara saba, moto mara saba, kila madhabahu iliyojiinua kinyume chetu, kila madhabahu inataka kutuua, kila madhabahu inataka kuwa familia zetu, inataka kuwa familia, kila madhabahu inataka kuwa watoto, kila madhabahu inataka kuwa waume, kila madhabahu inataka kuwa wake kwa jina la Yesu Kristo.
Tunavunja na kuharibu, tunaweka moto kwenye madhabahu, tunaweka moto mara saba kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu inataka kuua kazi yangu Bwana, naharibu na kuteketeza kila madhabahu inayokamatia kazi yangu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Kila madhabahu inataka kuwa ndoa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaharibu na kuteketeza kila nguvu za giza, tunaharibu na kuteketeza kwa damu ya mwana kondoo kila madhabahu zinazoua huduma ya hapa Bwana, tunavunja na kuteketeza, tunaharibu, tunatoa madhabahu zote za kipepo.
Kila madhabahu inataka kuwa huduma kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa mkono wenye nguvu. Ee Mungu wa mbinguni, tunaomba ukatutoe, maana uliwatoa na kuturudisha kwenye mji wa makimbilio.
Ukatutoe Bwana, ukatoe kazi yangu Bwana, ukatoe biashara yangu Jehova, ukatoe kwa jina Yesu, ukatutoe Bwana, ukatutoe kwenye hizo madhabahu, ukatutoe kwenye hizo madhabahu, ukatoe kwenye hizo madhabahu Bwana, ukatutoe kwenye hizo madhabahu, ukatutoe kwenye hizo madhabahu Bwana, sisi wana wako Bwana, ukatuongoze Jehova, ukaturehemu Jehova, ukatusamehe Bwana, ukatusamehe Bwana kila madhabahu zote zilizoenda kinyume na sisi kwa jina la Yesu tunavunja na kuharibu, tunavunja na kuharibu kila madhabahu zote, tunateketeza kwa damu ya Yesu, tunateketeza kwa damu mwana kondoo, tunaharibu na kuteketeza, tunaangusha kila madhabahu, kila madhabahu zote tunaangusha kwa jina la Yesu, tunaangusha kwa damu ya Yesu, tunavunja, tunaharibu kila wachawi, tunaharibu kila waganga, tunaharibu kila wachawi, kila frimasoni wote tunaharibu na kuteketeza kila nguvu za shetani, tunaharibu kila nguvu za giza, tunaangusha kila upako wa kipepo, tunauangusha kwa jina la Yesu.
Turudishe kwenye mji wa makimbilio, turudishe kwenye mji wa makimbilio kwa jina la Yesu. Rudisha kazi zetu kwenye mji wa makimbilio, rudisha afya yetu kwenye mji wa makimbilio, rudisha mambo yetu kwenye mji wa makimbilio kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe niko ambaye niko, wewe niko ambaye niko, hakuna Yesu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wewe niko ambaye niko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sanda tunaipiga na kuiangusha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila mavazi ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa Mungu wenye nguvu tunapiga, tunaangusha kila sanda, kila sanda. Jina la Yesu. Mafuta ya upako ya kichawi tunayateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Mafuta ya upako ya kichawi tunayaangusha, tunayaharibu nguvu zao kwa jina la Yesu Kristo. Maji ya upako ya kichawi, maji ya upako ya maiti kwa jina la Yesu Kristo tunayaangusha, teketeza kwa moto wa damu ya Yesu. Nabadilisha kwa moto wa damu ya Yesu, nabadilisha kwa moto wa damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Mwana-Kondoo tunaharibu mafuta ya msukule ya watoto kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mafuta ya kipepo tunayaangusha, tunaangusha, tunaangusha kila ngome za giza zote Bwana, tunateketeza, tunaharibu kila vilinge vyote, tunaharibu kila vilinge vyote kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaharibu kila mafuta ya msukule ya watoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Kondoo. Napiga, naangusha, nateketeza mara saba, nateketeza mara saba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaharibu na kuteketeza kila mamlaka yote ya giza, tunateketeza kwa jina la Yesu. Tunaharibu na kuteketeza kwa Na kuteketeza kila mamlaka ya giza, tunaharibu na kuteketeza kila mamlaka ya giza, tunaharibu na kuteketeza kila nguvu za tunaharibu na kuangusha kila mapepo, kila uchawi wote, tunaangusha na kuharibu, tunaangusha na kuteketeza kila mikono yote ya kiadui, tunaangusha na kuteketeza kila maadui wote, tunaangusha na kuteketeza kwa damu ya kila madhabahu zote, madhabahu za ukoo tunaharibu, tunaangusha kila madhabahu zote zilizotushikilia Bwana, tunaangusha kwa jina la Yesu, tunaangusha kila madhabahu, tunaangusha kila madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, tunaangusha kwa jina la Yesu, tunaangusha kwa damu ya Yesu kila madhabahu yote tunateketeza kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa damu ya Mwana, tunaangusha kwa jina la Yesu kila madhabahu zote tunaharibu na kuteketeza.
Tunaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo kila kilichoinuka kinyume chetu. Ee Mungu wa mbinguni, kwa damu ya Yesu tunaharibu kabisa na kudondosha kila mapepo, kila uchawi, kila uganga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu tunapenya kwenye madhabahu, madhabahu za kipepo, madhabahu za kiganga, madhabahu za kifrimasoni, madhabahu za Illuminati, madhabahu za Chitaramu, madhabahu za Sakna, madhabahu za Elamu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kwenye madhabahu ambazo zimetushikilia Mungu wa mbinguni kwa mkono wenye nguvu, kwa jina la Yesu tunaingia baharini, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo, tunaingia kwenye bahari, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo, tunateketeza kwa moto mara saba, tunaingia kwenye nchi kavu, tunaharibu kila madhabahu zinazosumbua maisha yetu, zinazosumbua maisha yetu kwa jina la Yesu. Piga, teketeza, piga, angusha, haribu kabisa mara saba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo tunapenya mpaka kwenye miungu yao, tunaharibu kwenye anga, tunaharibu kwa mkono wenye nguvu, tunateketeza kila roho zote ambazo zimejiinua kinyume chetu, tunaziharibu kwa jina la Yesu.
Tunachia damu ya Yesu kwenye madhabahu za ukoo, tunachia damu ya Yesu kwenye madhabahu zote, tunachia damu ya Yesu kwenye madhabahu zote, kila madhabahu zilizotuachilia, tunachia damu ya Yesu, tunachia damu ya Yesu, tunachia damu ya Mwana Kondoo, tunapiga na kuangusha kila mamlaka ya giza, tunaangusha, tunaangusha, tunaharibu kila nguvu za giza, tunaharibu kila nguvu za giza, tunaharibu kila madhabahu za ukoo, tunaharibu kila madhabahu za kipepo kwa jina la Yesu, tunaharibu kila madhabahu tushikilia, kila madhabahu tushikilia kwa jina la Yesu, tunateketeza, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa damu ya Yesu kila madhabahu zote, tunaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaharibu na kuteketeza kila madhabahu zote, tunaharibu, tunaangusha kila madhabahu zote, tunaangusha kwa jina la Yesu, tunaangusha kwa jina la Yesu kila madhabahu zote, tunaangusha madhabahu zilizokamatia kazi zetu, tunateketeza, tunachia moto, tunachia moto kwenye madhabahu, tunachia moto kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, tunavunja na kuteketeza kwa damu ya Mwana Kondoo, tunaharibu na kuharibu kila nguvu za giza, kila nguvu za pepo, kila nguvu za mashetani, kila nguvu za filimaso, tunaangusha kwa jina la Yesu.
Tunapiga kwa damu ya Kondoo, tunaziharibu kabisa, haribu kabisa, haribu kabisa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu. Ee Mungu wa mbinguni, naona Mungu, naona Mungu, mkono wa Bwana, naona chanda cha Bwana, naona chanda cha Bwana kwa jina la Yesu Kristo, naona mkono wa Mungu, mkono wenye nguvu unapiga hizo anga, naona kwa jina la Yesu Kristo, naona kwa jina la Yesu Kristo kwenye sayari ya Masi, kwenye sayari ya Masi kwa jina la Yesu Kristo, kwenye mwezi, kwenye mwezi kwa damu ya Kondoo, kwenye jua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kila sayari, kila sayari ambayo imeshikilia vitu vyetu, kila sayari inataka kutoka kwenye madhabahu kwa jina la Yesu, tunapenya kwa mkono wenye nguvu, mkono wenye nguvu, mkono wenye nguvu, kila sayari, kila sayari ambako kuna Freemason, kila sayari ambako kuna Chitanamu kwa jina la Yesu Kristo, kuna Sagna kwa damu ya Kondoo kwa jina la Yesu Kristo, kuna kila sayari ambako Mungu wa mbinguni, kila sayari iliyoshikilia vitu vyetu kwa jina la Yesu Kristo. Leo natuma moto, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, tunatuma kwa mkono wenye nguvu, mkono wa moto.
Tunachia moto mara saba kwenye vilinge vyao, tunachia moto mara saba kwenye vilinge vya kichawi, tunachia moto, tunachia moto, tunachia moto, tunachia moto, tunachia moto, tunachia damu tunachia damu ya Yesu, tunachia damu ya Yesu, tunachia damu ya Yesu.
Naona unadondosha, naona unadondosha magorofa kwa jina la Yesu Kristo. Naona magorofa kila sayari, magorofa kila sayari, magereza meupe kabisa, na mkono unadondosha, mkono unadondosha, mkono unadondosha, mkono unadondosha, mkono unadondosha, dondosha kwa jina la Yesu Kristo, dondosha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye sayari zote napita kwenye kila sayari ambayo imeshikilia maisha ya watoto wako, wa hii huduma, wa hii huduma ya Bwana ni haki yetu, Bwana ni haki yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunapenya kwa damu ya Kondoo, acha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Kondoo tunapenya mara saba, piga teketeza, piga teketeza kwa damu mara saba kwa jina la Yesu Kristo.
Kila adui aliyekamatia kazi yangu, kila adui aliyekamatia afya yangu, kila mchawi aliyekamatia kazi yangu, kwa jina la Yesu namwangusha kila mchawi aliyekamatia huduma, kwa jina la Yesu tunaangusha na kuharibu, tunaangusha na kuharibu kwa jina la Yesu. Tunaangusha, tunateketeza kila minara yote ya kipepo, tunateketeza kila mawasiliano yao yote, tunaangusha kila minara ya mapepo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo tunaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Leo kwa jina la Yesu Kristo tunaangusha, teketeza kabisa kila minara ya majini kwa jina la Yesu Kristo, antena za majini, antena za damu za majini kwa jina la Yesu Kristo, tunapenya katikati yao kila antena za kichawi.
Tunaharibu, tunaharibu kila mawasiliano yote, tunavunja na kuteketeza kila mawasiliano, kila mawasiliano, kila mawasiliano kwa jina la Yesu.
Leo Yesu, leo Yesu, leo Yesu, leo Yesu, kila antena zotegeshwa njia panda, kila antena zotegeshwa njia panda, acha kwa jina la Yesu, kwenye kazi ya mtu kwa jina la Yesu, piga teketeza kwenye ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye ndoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Kondoo leo kwa jina la Yesu Kristo, leo mando hata naona moto unashuka, naona moto unashuka, naona moto unashuka, naona moto unashuka, kila rada za kipepo kwa mkono wenye nguvu tutoa kwenye madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo, tunapiga na teketeza, tunaangusha kabisa kwa jina la Yesu Kristo, tunapenya njia panda zote, kila minara ya majini, kila minara ya majini kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, antena za kipepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, antena za kichawi kwa damu ya Kondoo.
Tunaangusha, tunaharibu kila mawasiliano, tunaharibu mawasiliano kwenye kazi yangu kwa jina la Yesu, kila mawasiliano kwenye afya yangu kwa jina la Yesu, kila mawasiliano yote yanayonihusu mimi naharibu, naharibu kila mawasiliano yote, naharibu kila mawasiliano yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Tunaangusha, tunaangusha kwa jina la Yesu Kristo, tunaangusha kwa damu ya Yesu, tunaangusha kwa jina la Yesu kila mawasiliano yao yote tunaangusha, tunachia damu ya Yesu kila njia panda zote, tunachia damu ya Yesu kila minara yote, kila mawasiliano ya minara yote tunaangusha, tunaharibu kila simu za kipepo, tunaangusha kila maneno mabaya, kila maneno yotamkia kwenye viringe kwa jina la Yesu, kwenye vyungu kwa jina la Yesu tunaangusha, tunaangusha kila viringe, kila viringe vyote, kila maneno nafuta, kila maneno, kila maneno anatamka kwa jina la Yesu nafuta, nafuta kila viringe vyote, kila maneno, kila maneno, kila maneno nafuta, kila maneno yote wanaotamka nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, naingia kwenye viringe vyote, nafuta kila maneno,
Leo Yesu unastahili, unastahili heshima na utukufu, kila viti vya enzi vilivyosimamishwa juu ya anga, juu ya anga, juu ya anga kwa jina la Yesu, viti vya enzi vyote, viti vya enzi vyote vya kipepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Kondoo. Piga teketeza, piga na angusha, tunafuta kabisa maneno yanayotutoa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yaliyo kwenye maji, maneno yaliyo kwenye maji, maneno yaliyo kwenye maji, maneno yaliyo kwenye maji kwa jina la Yesu Kristo. Napiga ndemalila wote, andemalila wote, andemalila wote wanatan Ulikotegesha kwa Yesu, magonjwa kwa damu ya kondoo tunapiga, tunaangusha kwa Yesu, tunapenya mpaka madhabahu zao, madhabahu za kipepo kwa jina la Yesu, kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye misukure kwa jina la Yesu Kristo.
Kila maneno tunaangusha, kila vilinge vyao vyote, kila madhabahu zao zote tunaingia kwa jina la Yesu, tunaingia kwa damu ya mwana kondoo, kila madhabahu zote tunaingia Bwana, tunaingia na damu yako, tunaingia na moto wako, tunaingia na baraka zako, tunaingia kwa jina la Yesu.
Haya, kila mtu aliyechukuliwa msukure, kila mtu aliyechukua msukure akauawa kabisa kwa jina la Yesu. Mimi napenya, maana imeandikwa MTOENI MKAMUUE, na sio Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Na sisi tunapenya kwenye kila madhabahu leo, Mungu wa mbinguni, leo Mungu wa mbinguni.
Tunakamata kila wachawi, tunakamata kila waganga, tunakamata kila nguvu zote za giza, tunakamata kila nguvu za Freemason.
Na kwa Yesu, kamata, piga, teketeza kabisa, tunapiga, angusha, tunaharibu kabisa, tunaharibu kabisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo.
Naingia kwa jina la Yesu, naingia kwenye vilinge vyao, naingia kwenye vilinge vyao kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Leo tunapiga mara saba, tunawaua kabisa, tunapiga kwa jina la Yesu Kristo majoka kuu yote kwa jina la Yesu.
Tunavunja na kuharibu, tunapiga na kuangusha, tunaangusha vilinge, tunaangusha vilinge, tunaangusha waganga, tunaangusha kwa jina la Yesu, tunaangusha, tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu mapanda njia, tunaachia damu ya Yesu mapanda njia, tunaachia damu ya mwana kondoo, tunaachia moto mara saba, tunaachia moto mara saba kwa jina la Yesu.
Kila joka kuu anayesumbua maisha yetu, kila joka kuu anayesumbua kwa hii madhabahu, kila joka kuu anayesumbua hii madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo tunapenya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo tunaenda kinyume na hawa waganga na nazi zao, na nazi zao, waganga na nazi zao kwa jina la Yesu, na nazi zao kwa Yesu.
Kila waganga wote naangusha, kila waganga, kila waganga kienyeji naangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno yaliyotamkwa vibaya katika nchi kwa jina la Yesu Kristo, kila maneno kwenye njia panda, kila maneno kwa jina la Yesu tunapenya katika chao, tunapiga na kuangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo tunafuta kila maneno yao kwenye hizo nafsi zao, kwenye hizo nafsi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo tunapiga, tunaangusha, teketeza kabisa.
Unaharibu kila maneno machafu, tunafuta, tunafuta, tunafuta kila nyavu zilizofuma njia panda, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya mwana kondoo, nafuta kila maneno yote, kila maneno, kila nyavu zote nakatakata kwa jina la Yesu, nakatakata kwa damu ya Yesu, kila nyavu zote waliozitenga Bwana mapanda njia Yesu, naharibu, nakamata hizo nyavu, naangusha, naharibu, nakata hizo nyavu kwa jina la Yesu Kristo, naharibu na kuteketeza kila mamlaka ya giza kwa jina la Yesu.
Acha natuma moto masaba, ni moto masaba, ni moto masaba, ni moto masaba. Naona moto kama simba, naona moto kama simba, naona moto kama simba kwa jina la Yesu Kristo. Wanaenda kula, unaenda kula kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo moto ukare njia panda zote, huo moto ukare mashambani kote, huo moto ukare kwenye makazi yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto masaba, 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 moto masaba. Natuma moto mara saba kwenye huduma ya kinabii ya mtoto mmoja mmoja hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ni moto mara saba, tunaachilia moto mara saba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Naangusha ngome zao, nateketeza uwezo wao, nateketeza uchawi wao, naangusha kabisa kila maagano yao, maagano yote ya kipepo, maagano yote ya kiganga kwa jina la Yesu Kristo. Naenda hapa kwenye medical kwa jina la Yesu Kristo, naharibu, naharibu kila dawa za kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Hilo shirika la medicine, hilo shirika la medicine katika nchi ya Tanzania na katika dunia ambayo inasambaza mapepo kwenye dawa hizo, kwenye dawa, napita kwa jina la Yesu Kristo, napita kwa jina la Yesu Kristo kwenye kila dawa, kwenye kila dawa, in every drugs kwa jina la Yesu Kristo, in every drugs kwa jina la Yesu Kristo, hizo dawa human drugs kwa jina la Yesu Kristo, human drugs kwa jina la Yesu Kristo, napenya kwenye hizo dawa kwa damu ya kondoo, nachia moto mara saba kwenye dawa ambazo wanameza watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Zinaondoa akili, zinaondoa afya, zinaondoa afya kwa jina la Yesu. Napenya katikati hizo dawa kwa damu ya kondoo, na haribu kila hizo nguvu za giza, na haribu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kwenye vyakula vya kichawi, kwenye makopo ya vyakula vya kichawi, haya makopo ya vyakula, haya makopo ya vyakula vya kichawi, kumbe ni miili ya watu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kwenye makampuni ya maji yote napitia damu ya Yesu, na kampuni ya maji yote napisha damu ya Yesu, napisha damu ya Yesu kwa manabii wa uongo, manabii wa kichawi, manabii wa kifrimasoni kwa jina la Yesu Kristo. Napitia maji ya damu ya Yesu, nabadilisha hayo maji kwa damu ya Yesu, nabadilisha hayo maji kwa damu ya Yesu, nabadilisha maji kwa damu ya Yesu, na wakinywa kwa jina la Yesu Kristo wakafunguke akili na waone mabaya yenu yote, waone mabaya yenu yote kwa jina la Yesu, mabaya yenu yakaonekane. Nabadilisha maji kwa damu ya Yesu, nabadilisha mafuta kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, wakijipaka wafunguliwe macho na mabaya yenu yakaonekane kabisa, yakaonekana kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Mnaonekana mabaya yenu leo, mnaonekana mabaya yenu leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila nabii wa uongo kwa jina la Yesu ukaonekana ubaya wako, ukaonekana ubaya wako, aibu yako ikafunuliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nateketeza mara saba, na haribu mara saba kwa jina la Yesu. Moto mara saba, moto mara saba kwa jina la Yesu.
Tunaangusha kwa damu ya Yesu tunaangusha kwa jina la Yesu Kristo, tunaangusha kwa damu ya mwana-kondoo kila mipango yote.
Nachia moto mara saba, hiyo aibu yako ikaonekane, aibu yako ikaonekane, aibu yako ikaonekane kwa damu ya kondoo kwa jina la Yesu. Hiyo aibu ikaonekane kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaharibu, nateketeza kabisa kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu. Naharibu kila uchawi, naharibu kila uganga, naharibu kila mizimu, naharibu kabisa, naharibu mizimu yote, naharibu uchawi wote kwa jina la Yesu. Napenya katikati yao, naharibu kabisa, nakamata kwa Yesu, nakamata kwa Yesu, nakamata kwa Yesu, nakukamata. I stretch my hands, I stretch my hands, I stretch my hands kwa jina la Yesu. I stretch my hands, I stretch my hands kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo, na stretch my hands kwa jina la Yesu. I stretch my hands kwa jina la Yesu. I stretch my hands kwa damu ya kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Kila busara iliyoibiwa, kila busara iliyoibiwa na ukatolewa kwenye hilo.
Kwenye madhabahu ya Mungu uliibiwa imani kwa jina Yesu. I stretch out my hands and I capture every demon, every devil spirit in the name of Jesus. In the name of Jesus, I release fire, I release fire, I release fire in the name of Jesus. I release fire from the devil himself, from the devil himself. You are going to be beaten. You devil, I'm going to beat you in the name of Jesus. I release fire from heavens, from heavens to beat to the devil in the name of Jesus. You devil, I announce you, you are the enemy of this kingdom. You are the enemy of the kingdom from heavens in the name of Jesus. And I am the people, I am the person from that kingdom, from heaven. So I announce you in my life. I renounce you in Tanzania. I renounce you to my people. I renounce you to my family. I renounce you to my family in the name of Jesus. I renounce you in the name of Jesus. Devil, I renounce you from Tanzania. I renounce you from Tanzania. I renounce you from this world in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila kitu ambacho tulikifanya, iwe ni familia, iwe ni ukoo, iwe ni nchi, tulikifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, tunakurenounce kwa jina Yesu. Na tulikifanya kwa tukakukaribisha wewe, ukaharibu nchi, ukaharibu uchumi, ukaharibu watoto, umetuletea uchumi mgumu, maanake umeharibu akili za watu, umedestroy akili za watu, umeharibu kwa jina la Yesu. Na kurenounce katika nchi ya Tanzania, uondoke kabisa kwa jina la Yesu Kristo, uondoke kwa jina la Yesu Kristo, uondoke kwa damu ya kondoo, na kufukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu wa mbinguni, e Mungu wa mbinguni, tuinue kwa damu yako iliyomwagika msalabani. E Mungu, damu yako yenye nguvu ikatuinue, damu yako yenye nguvu ikatutakase, damu yako yenye nguvu ikatuinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe niko ambaye niko, wewe niko ambaye niko, wewe niko ambaye niko, ni moto mara saba. Na kwa jina la Yesu nakamata nyavu zilizokamata viongozi, nyavu ambazo zimekamata viongozi zikawaondoa kwenye madhabahu ya Mungu, wakafa kabisa kihisia, maanake wamekufa, hawana tena imani na wananchi, maanake hawaonei huruma wananchi, wamekufa kihisia, hawana tena ile hisia za upendo, hisia za upendo, hisia za huruma ziko ndani yao, maanake wamekufa, wameuawa na hizo nyavu za buibui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo. E Mungu wa mbinguni, kwa damu ya Yesu, wewe Mungu wa mbinguni, wewe niko ambaye niko, tunaua kabisa. E Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. E Mungu, wewe niko ambaye niko, wewe niko ambaye niko. Asante Bwana kwa neema yako na rehema zako na upendo wako ajabu Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. E Mungu, asante. Wema wako na fadhili zako. Kabla ya Mungu siku za maisha yetu mbinguni. Ukatulinde ukatakase Bwana. Usituache Mungu wangu tukiangamia. Usituache Yesu tukiangamia. Kwa jina lako takatifu. E Mungu, usituache tukaangamia kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, damu yako inamwaga msalabani Bwana, ikaoshe na kutakasa kila makombora ya kichawi, kila makombora ya kichawi, kila radi za kichawi kwa jina la Yesu. Naziondoa tunaenda kinyume nazo Mungu wa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu wa mbinguni, wewe niko ambaye niko, ukatupandishe, ukatakase Mungu wa mbinguni, hata siku ile ya kufa Mungu wa mbinguni, tukafia mikononi mwako e Bwana. E Mungu wa mbinguni, siku ile ya kuja kutunyakua Mungu, tufie mikononi mwako Yesu, na wewe ndio ukatuongoze Mungu wa mbinguni, na wewe ndio baba yetu e Bwana. Ukae pamoja na sisi Mungu wa mbinguni, usituache e Bwana, kwa kuwa ni mwema na mwenye upendo e Bwana mbinguni. Wewe ndiko ambaye niko, wewe ndiko ambaye niko. Yesu, tunaomba Bwana kwa jina lako takatifu Mungu wa mbinguni, neema yako na rehema zako na upendo wako ajabu Mungu wa mbinguni, tunakaribisha hapa Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya kondoo. Asante Bwana, tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa jina lako Bwana takatifu. Yesu, tunakuomba Bwana kwa damu ya kondoo. Mungu wa mbinguni, ukapande milima yote Mungu kwa damu ya kondoo. Asante Yesu Bwana kwa jina lako takatifu Mungu wa mbinguni. Ewe Yesu, asante. Nisimame nipande